Sana Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, atafuatana na Mheshimiwa Hawa Mwaifunga. Mheshimiwa Jafari Wambura Chege ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nami nakushukuru sana kunipa nafasi hii. Nami niungane na wenzangu kupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri mnayoifanya wewe, naibu waziri, katibu mkuu na watumishi wote wa Wizara ya Ardhi. Kazi nzuri sana mnaendelea kuifanya, na hasa mnafanya kazi hiyo kwa msingi kwamba ardhi ndiyo msingi wa maendeleo ya taifa letu na ndio eneo kubwa linalotegemewa na wananchi kimakazi, lakini pia kiuchumi. Lakini ardhi kiuchumi katika wilaya yetu au katika nchi yetu haiongezeki, ila wananchi tunaongezeka na matumizi yake yanaongezeka, na ndio maana kuna migogoro ya ardhi. Kwa hiyo kazi nzuri mnaoifanya kuendelea kutatua migogoro ya ardhi, tunaomba muendelee nayo hivyo hivyo. Sisi kwetu kule Namtumbo, eneo kubwa la ardhi ni hifadhi, lakini sisi ni wakulima. Lakini sisi pia kwa kuzingatia sera serikali iliyokuwa naimiza ya matumizi bora ya ardhi, na sisi tulipanga matumizi bora ya ardhi katika wilaya ya Namtumbo. Na katika matumizi hayo bora ya ardhi tulipanga katika maeneo ya kilimo, uhifadhi na makazi. Lakini pia tulipanga eneo la uhifadhi kwa maana ya kwamba watu wanapoongezeka, mahitaji yanapoongezeka, basi ile ardhi iliyohifadhiwa ya kijiji ije kusaidia kwenye kilimo kwa ajili ya wananchi wetu kuzalisha mazao na kujiongezea kipato kiuchumi. Sasa serikali ilikuja pia na mpango mwingine katika eneo letu la hifadhi za vijiji, kwamba basi kuongeza mapato kwenye hifadhi ile tuzifanye pia kama WMA, na katika utaratibu waliotulewekeana vijiji na wao na serikali kwamba kila baada ya miaka 10 tutafanya mapitio ili kuona kuna hitajio la ardhi kwenye kilimo baada ya watu kuongezeka. Lakini mpaka leo hii zaidi ya miaka 15 jambo hilo halijafanyika, na kumekuwa na dimandi kubwa sana ya wananchi kufanyika mapitio ya ardhi. Sasa hili nalieleza kwa sababu nyinyi ndio mnasimamia ardhi hii. Sasa haya ni kero kubwa sana kwa wananchi. Tuna jumuiya zinaitwa Kimbande, Kisungule na Mbarang'andu, zinahitaji mapitio ya ardhi. Watu wa eneo la Mbarang'andu hasa hususan kata ya Mchomoro walilalamika sana kwa presha kubwa sana, mpaka tukasukuma wakaenda kufanyiwa mapitio, lakini mpaka leo hakuna majawabu yanayoeleza hayo mapitio yake ya ardhi, wataongezewa kiasi gani kwa ajili ya kilimo. Kinachotokea, wakulima wanaonekana wanavunja sheria ya kuingilia maeneo ambayo yamehifadhiwa. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali mtusaidie kwenye hili. Haya mapitio ni makubaliano ya kisheria, kwa hiyo yarudi yakamilishwe kisheria kama utaratibu ulivyofanyika. Wakulima waendelee kupata eneo la kulima. Watu wameongezeka, wanataka kulima, na uchumi wa watu wa Namtumbo wanategemea kilimo. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, uliongoza safari ya mawaziri 8 kama kawaida ya kwenda kutembelea na kuangalia migogoro au kueleza maamuzi ya baraza la mawaziri. Mlipokuja Namtumbo, mlienda katika kijiji cha Lingusanguse na mkaeleza maamuzi ya kutaka kitongoji cha Semeni kiondoke pale kilipo kiende eneo lingine, mkaeleza vizuri. Lakini nitaka tu niwafahamishe kwamba kitongoji kile pale wale ndio asili na asili yao, hifadhi iliwakuta pale. Wale hawana tofauti na Ngorongoro, tofauti yao watu wa Ngorongoro wanavaa mgorore, wale hawavai migorore. Lakini wao nao wanaishi na wanyama na wamekuwa wakiishi na wanyama miaka nenda miaka rudi. Na pale mlipoenda ndipo asili ya babu yangu, babu ya babu yangu ndio asili yao pale, na ndio walikuwa wanaishi na wanyama.
Sasa leo mnaambiwa mnawahamisha, mnawahamisha hivi hivi tu. Dunia iko kiganjani, watu wote dunia hii wanajua kila kinachoendelea siku hizi. Wanaohamishwa Ngorongoro mnawapeleka kule Msomera, mnawajengea nyumba, mnawapa ardhi kwa ajili ya uchumi. Wale mnaenda kuhamisha, mkuambia, mkiwahamisha mnawapeleka wapi? Na mtawajengea, mtawapa, kwa sababu wale pale serikali iliyojenga shule pale iliwatambua. Wale wananchi wana mashamba makubwa ya kwao ya chakula na ya biashara ya mikorosho, wana nyumba za kudumu pale. Sasa mnapomkienda kwa kauli ya kuwahame pale tu hivi hivi, na wakaenda wakasimamia wahame tu bila kutengeneza utaratibu mzuri kama wa Msomera, mtakuwa mmetubagua pia, mtakuwa mmetubagua. Sisi wote ni wamoja. Nimesema tofauti yetu sisi na Ngorongoro, Ngorongoro wanavaa migolole tu na watembea na sime. Sisi hatuvai migolole, lakini tunaishi sawa, tuna wanyama na tembo, simba, fisi na wengine wote, faru tunaishi nao. Kwa hiyo tunaomba sana uamuzi huo muangalie na sisi msitubague. Mheshimiwa Spika, naishia hapa. Asante sana kwa kunipa nafasi.